Pongezi zinazidi kumfikia Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangallah pamoja na watu wote ambao wamekwenda na wamefanikiwa kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Wawafahamu vizuri kwa sababu hiyo ni story ambayo tumekuwa tukizungumza sana. Lakini kile ambacho hatujakisema ni kwamba yeye mwenyewe Hamis Kigwangallah ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kufika Uhuru Peak. Sasa amekuwa akipongezwa na watu mbalimbali. Miongoni mwao aliyempongeza ni Madee ambaye amemwambia hongereni sana kina Hamisi, mmoja wa Nzega Tabora na mmoja wa Muheza Tanga. Ilikuwa ni ndoto ya kila mmoja wetu kufika kileleni, sema hatukufanikiwa. So nyie ni kiboko, sisi mamba. Kawataja hapa, anasema ana zawadi zao siku ya Jumatatu. Unaona kwa sababu Madee vile vile alienda lakini akasanda, hakufika hadi mwisho, aliishia njiani na kina Dogo Janja, kina Diamond Platnumz na wengine. Sasa Mheshimiwa Kigwangallah amemjibu, asante sana bro, haikuwa rahisi kabisa. Tunapokea zawadi kiroho safi kabisa. Nasikia Diamond Platnumz amekubali challenge na anajipanga kuomba challenge irudiwe naye atusue kibabe kabisa. Kwa hiyo hapa amethibitisha kwamba Diamond Platnumz ambaye alisema ameshindwa kuendelea na kupanda mlima kwa sababu ya majukumu mengine atarudia katika challenge ifuatayo, na anasema this time lazima aende mpaka kileleni huko Uhuru Peak. Unaona? Na Madee akawa amemjibu, mimi ni mmojawapo, nafikiri mwakani tukijaliwa uhai nitakuwa mmoja kati ya watakaofika kwenye kilele, maana tumechekwa sana na Watanzania kwa kweli. Ni kweli wanawaita wanaume wadaa, wameshindwa kufika kileleni, lakini ndo hivyo, wamesema kwamba wanarudia challenge hiyo labda mwakani na wenyewe vile vile waweze kufanikisha kufika hadi Uhuru Peak. Kwa hiyo safi sana, tuone kama kweli haya ni maneno watakayowafanyia kazi. Kwa mara nyingine tena, pongezi sana kwa wote waliofanikiwa kufika kileleni.